Baraza la Sanaa la Taifa, hapa nazungumzia BASATA, ambao wamekuwa wakisimamia kazi mbalimbali za wasanii ambazo zinafanyika nchini Tanzania. Hapa nazungumzia uimbaji, upigaji vyombo na ishu zingine kama hizo ambazo zinakuwa tu zikigusia ishu nzima ya sanaa. So Baraza la Sanaa BASATA limemhitaji Menina ambaye alikuwa akionekana kwenye mambo mbalimbali kama utangazaji, vile vile alishawahi kuwa mwanamuziki. So Menina ameonekana video zake zikiwa zikitrend zaidi kupitia mitandao ya kijamii, hususan mitandao ya Instagram, na hii ikapelekea Baraza la Sanaa ambalo limekuwa likisimamia tabia na vitu mbalimbali ambavyo wasanii wamekuwa wakivifanya kuweza kumuhitaji Menina siku hii ya leo tarehe 11 ya mwezi wa 10 2019. Hii yote ni kwa sababu wanahitaji kukutana naye na kuongea na ishu gani mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea mpaka ikasababisha video yake hiyo ikawa very trending kupitia mitandao ya kijamii. So far hivi vitu mara nyingi sana tushawahi kuviona. Hapo awali ilianza ile video ambayo ilionekana ya WemaSepetu ambayo ilikuja kutrend sana kupitia mitandao ya kijamii, na Baraza la Sanaa, hapa nazungumzia BASATA, walikaa na msanii huyu WemaSepetu na ikasababishia kufungiwa kabisa kwa kazi zake mbalimbali ambazo yeye amekuwa akizifanya. Na tunakumbuka WemaSepetu alikuwa anafanya kazi za filamu, so alikuwa amestopishwa kufanya filamu kwa muda ambao bado ulikuwa haujajulikana, na hiyo yote ilikuwa ni kwa sababu ya hizo video ambazo zilikuwa ziko kinyume na maadili ya Tanzania. So far kwa sababu this time pia imemhusisha msanii ambaye pia ameingia kwenye filamu, lakini vile ni msanii ambaye pia ameingia kwenye mziki. So ni bado tena naweza nikasema ni gumzo ambalo wamelipata wasanii, hususan wasanii wa filamu, kwa sababu itakuwa ni kama mara ya pili tena mtu ambaye anajihusisha na filamu kuonekana na tabia chafu kama hizi. Wasanii wengi sana wameonekana kureact kutokana na kitu ambacho kimetokea, hususan watu ambao walikuwa karibu sana na Menina ama watu ambao pia wanaonekana kwenye tasnia hiyo ya Bongo Flava ama Bongo Movie. Wameonekana sana kuchukizwa na kitendo hicho, lakini bado kuna wengine walisimama upande wa Menina kwa kumtetea katika kile ambacho kilitokea, wakidai kwamba haki ya Menina inabidi ionekane. Kwa kifupi tu inafahamika ama kilichokuwa kinaonekana ni kwamba vile video ambazo zimekuwa zikitrend mitandaoni inaonekana ni Menina, lakini bado yeye sio mtu ambaye aliweza kuzisambaza video chafu kama hizo. So kuna mtu behind ambaye yeye ndio aliweza kusambaza video chafu kama hivyo, na tumeona watu mbalimbali wamekuwa wakianza na msemo "I stand with Menina." Hii yote ni kusimama na Menina na kuhakikisha yule ambaye yeye ndio alizivujisha picha hizi na video hizi za Menina basi aweze kuchukuliwa mashtaka mazuri sana kisheria. So far tumeona vile vile WemaSepetu akaweka caption yake kama kumsupport ama kuonyesha kwamba kile ambacho kimetokea kwa Menina anachohitaji sasa hivi ni support tu ya watu na sio watu kumsimanga ama nini, kwa sababu anaamini hivi vitu vinaweza kumtokea mtu yoyote. Lakini vile vile hiki kitu kija kuangalia tayari vishawatokea watu wengi sana, so kidesign fulani pia inakuwa kama ni funzo kwa watu, wasanii hususan ambao wanajihusisha kwenye sanaa, kuweza kujifunza issue kama hizi, wawe nazo makini sana, kwa sababu tayari tunaamini hii inamshusha sana msanii brand yake, lakini vile inashusha taasisi yake ambayo yeye amekuwa akifanyia kazi. Kwa mfano Menina amekuwa akifanyia kazi kwenye filamu na Bongo Flava so far. Kwa hiyo filamu na Bongo Flava kidesign fulani vinakuwa vimeshuka heshima kwa sababu ya hii kitu ambacho imekuwa trending sana kupitia mitandao ya kijamii. So more updates tutakupa baada ya Menina kuweza kukutana na BASATA siku hii ya leo mchana tarehe 11 mwezi wa 10 2019. Yote ambayo itakuwa akiendelea BASATA, then hapa hapa kupitia Planta Media ndipo ambapo tutakuja kusanua. So cha msingi tu ni wewe kusubscribe katika YouTube channel yako na kuweza kudondosha comment yote ambayo unahisi itaweza kufaa zaidi. Asante.